Gani mwanafamilia wa michezo, uhali gani mdau wetu wa michezo, karibu tena katika dawati la habari za kimichezo, tukuhabarishe taarifa kemkemu za michezo bana. Leo tunakita kambi kwa mwamba wa Lusaka, huku kukienea taarifa mbalimbali kuwa mwamba huyo tayari amekwisha kusepa katika jiji la Dar es Salaam. Sasa leo nina taarifa kamili zinazomhusu mwamba huyo wa Lusaka. Ungana nami kwa kusubscribe kama bado hujaweza kusubscribe. Katika mkono wako wa kulia tafadhali bonyeza maandishi hayo, kisha bonyeza kikengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo. Bana, baada ya kocha Abdelhak Benchikha kutoa nyoya ama kula mwewe katika klabu ya Simba Sports, sasa ni zamu ya Clatous Chota Chama, ambapo hivi sasa taarifa nyingi katika mitandao ya kijamii zikienea kuwa Clatous Chota Chama ameweza kuondoka ndani ya klabu hiyo na kutimkia kwao huko nchini Zambia. Sasa nimekusogezea taarifa kamili zinazomhusu Clatous Chota Chama. Ni hivi, Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka hajakwenda sehemu yoyote wala hajaenda nchini kwao Zambia, bali yupo jijini Dar es Salaam akiuguza majeraha yake zaidi, na yupo katika uangalizi wa madaktari akijaribu kucheki afya yake baada ya kupata majeraha katika mechi ya dhidi ya KVZ huko visiwani Zanzibar katika michuano ya Muungano Cup. Na hizo ndo taarifa za kuaminika ambazo zina usahihi ambazo nimeamua nikusogezee wewe mdau wetu wa michezo kuhusu mwamba wa Lusaka, hali yake na taarifa kamili, baada ya rumors nyingi zikielezea mwamba huyu ameweza kuondoka katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutokuonekana katika mechi ya fainali dhidi ya Azam FC. E bana, yapi maoni yako juu ya taarifa hii ama kinachoendelea kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Na tukumbuke wametoka kumpoteza kocha wao Abdelhak Benchikha. Usisahau kusubscribe hadi wakati mwingine, bye bye.